Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Bado tuko na ndugu yetu Ras Kadjole, japo alikuwa wiki moja mbili tatu haonekani, lakini yuko na mapilika kidogo ya kufuatilia vitambulisho vyake vya taifa, lakini alhamdulillah ameshapata. Yule nani tu nani vile David.
David Mlai.
David Mlai bwana, ndugu yetu Ras Kadjole ameshapata NIDA namba tayari. Kwa hiyo sasa hivi tu kama utakopo unayasikiliza kipindi hichi cha Maisha Ughaibuni, basi nitafute ili uweze kujoin na Ras Kadjole pia. Tuliishia pale ambapo tulikuwa kwa Mr. Lee baada ya kufunguliwa geti na nikaingia ndani na akaenda akaficha bastola yake kwenye
Kaingia ndani pale Babu Seif. Kwenye dude la choo.
dude la choo.
Choo Babu Seif.
Yes.
Bismillah. Basi Babu Seif, mimi nilipomaliza kuweka ile nini yangu kwenye dude la choo, nikakaa chini pale kitandani. Tena nikakaa sio kukaa kitandani, chini kabisa, yani sikuna carpet, nikawa nimekaa chini pale, miguu nimenyoosha. Najiuliza swali moja, Babu Seif, au sio bwana? Hivi kila mbona inatokea hivi? Hapa kuna nini katika maisha yangu ya baadaye? Ya baadaye itakuja kuwa vipi?
Baadaye.
Basi Babu Seif, kwa siku ile pale mimi sikupata jibu. Nilikaa pale chini nikafanya mambo yangu, sikupata jibu.
Jibu lolote.
Basi matokeo yake Babu Seif pale nilipokaa, kwa sababu huko nyuma nilikuwa nimeegemea kitanda, basi nililala hivi, yaani vile vile miguu nimenyoosha na huku nikadondoka nikalala.
Ukalala
Nakuja kuamka asubuhi naona shingo humu inaniuma, na pale pale ndo nilivyoamka.
nauma.
Kuamka hivi naona kweupe, nasema da, kumbe kumekucha, vitu vyangu vyote viko pale. Basi ile kuamka kwanza nikaanza kukusanya vile vitu vyote pale, namaliza kuvikusanya tu, ndugu yangu Mr. Lee ananigongea, Abdul. Mimi nikamwahi mimi, salamu aleikum, naambia aleikum salam. Wake up Abdul, you must go and work man, don't be lazy Abdul, we work hard. Don't see Mr. Lee, his life is going well, you think he's lazy. I'm not a lazy Abdul, wake up. Yani kwamba yeye sio mlegevu. Niamke tukafanye kazi.
Fanya kazi
Basi mimi Babu Seif nikaingia chooni nikafanya mambo yangu, dakika hiyo hiyo nikatoka mpaka ndani ya gari. Anatoka ndani anakuja ndani ya gari, mimi nimekaa nimejisahau tena, nikatoka kwenye gari nikarudi ndani.
ndani tena.
Kumbe alikuwa nimesahau ile bulletproof vest na mkwaju ule, nikarudi tena ndani nikavaa ile nini, nikarudi kwenye gari. Ananiambia Abdul, what is going on? Nikamwambia what is happening Mr. Lee? You come from inside. You come until inside the car and then you leave the car, you going inside the room. What is going on? Nikamwambia Mr. Lee, I was forget something. Which something you was forget? Nikamwambia I was forget cigarette. Okay, you was forget cigarette. Yeah. Ananiambia okay, let's go Abdul. Mi kama kawaida yangu Babu Seif, mi nakaa nyuma kama hivi tu. Basi sikumuuliza siku ile tunaenda wapi. Pale pale tu yuko kwenye gari tu ananiambia Abdul, we going Mitchells Plain today. Anambia we going Mitchells Plain. Nikasema da, babu kubwa kama tunaenda Mitchells Plain, babu kubwa. Mimi nilifikiria kule LCC River kwa sababu LCC River na Belha ni karibu.
Babu kubwa. Belha ni karibu.
Basi tukaenda zetu Mitchells Plain. Kafanya kazi vizuri tu. Mchana kutwa Babu Seif yule. Inafika saa 9:30, mimi nakumbuka hiyo siku. Mr. Lee ananiuliza Abdul, today you didn't going to take your lunch? Nikamwambia today I'm not feeling hungry. Yaani sijisikii njaa.
Kula.
Akaniambia okay, you don't feel hungry today. Nikamwambia yeah. Every day you like to go, when you go you want the money and you go. Basi nikawa nimetulia ndani, nikavuta sigara yangu navuta, nawasha sigara yangu navuta tu. Natoka pale kwenye mlango wa store, namuona yule dada na ndugu zake wawili. Nakumbuka Babu Seif hizo siku zote sijawahi kumuuliza jina lake.
Hiyo dada hata ndugu yake.
Hata siku moja, hata ndugu zake. Yule mmoja namjua tu anaitwa Chara Chara kwa sababu ule weusi.
Weupe. Weusi.
Kaladi yote akiwa mweusi anaitwa Chara.
Basi kuja kumwangalia naye akaniona mimi niko kule store, kwenye mlango wa store pale.
Mm.
Basi akazuga akanunua vitu hivi, leso, vitambara, sijui toilet paper nini, akaja mpaka kule niliko kule. Abdul, salamu alaikum. Nikamwambia alaikum salam. How are you? Nikamwambia I'm fine. You right, Abdul? Nikamwambia yes, I'm all right. You see, I want to talk to you, but this time is late now. Nikamwambia even in the phone you can talk to me. Anambia no, Abdul, I'm not want to talk with you in the phone. I want to talk with you live, me and you. Nikamwambia how long are we going to take? Anambia even just the 15 minutes or 20 minutes, 20 minutes. Kama dakika 15 au dakika 20.
20.
Nikamwambia okay, you can go outside, I'm gonna coming there outside. Anambia you know where we keep our motor vehicle? Nikamwambia I don't know. Anambia down there, chini. Basi walipotoka mimi nikaongea na Mr. Lee, nanunua sigara, akanigea hela, akanigea langu randi 100.
Mm.
Basi nilipotoka mimi nikateremka mpaka chini, na wakuta kweli wamekaa wananisubiri kule chini. Sasa yule chara alivyoniona mimi naja, si wako wanne wale, wako watatu.
Mm. Mm.
Yule chara aliponiona mimi naja tu, alikuwa kakaa mbele ya gari hivi, wakateremka wote wale wawili wanaume wale.
Mm.
Mmoja kakaa kule, mwingine kakaa kuna huku. Mimi nimekaa nyuma kama hivi na yule dada tunaongea. Anambia, you know Abdul, me I don't want to do some things with my brothers,
Mm. Mm.
those colored. Of course, everything they're going to do, they're going to talk to the people, Abdul.
Mm. Mhm. Endelea. Mimi na
So when they talk to the people, it's going to be a bad situation when we're working with the colored.
Aha.
Nikamwambia, eh? Anambia, yes, Abdul, when we work with the colored, everything is going to be naked. So that's why I like you and your brothers, Muhammad. We must working together.
Mhm.
Nikamwambia, okay. What else you want to telling me? Anambia, Abdul, what else? My enemy, they never be end.
Mm.
So there is something else we want to do, you and Muhammad and me and my young brothers too.
Mm. Mm.
Nikamwambia okay. Nikamwambia, sister, just sorry. Today I want to know your name. Anambia, yeah, even me I wonder, Abdul. Me I know your name, but you, even one day you never ask what is my name. Nikamwambia, yes. Me, my name is Warda.
Na utajia sasa jina sasa. Warda.
Yeah, Warda. Yeah. Nikamwambia, okay. Anambia, but my father, there was a Christian, and me, when my husband married me, I changed to be a Muslim. Of course, why I choose my name to be Warda? My name before was my name Rosie. So Rosie in Islamic, they told me is Warda. Nikamwambia, okay. So Abdul, I know we do a bad thing for the Allah subhanahu wa ta'ala, but even me now, I want to do this is the last mission, Abdul. I don't want to tell him a lot. You see, I got two children. Nikamwambia, yeah, but one, he was getting shot outside of my house. Akanichukua ile. Akaniambia nitakwenda kukuonyesha. Akatoka nje, akanionyesha kwenye pavement ya barabara pale pale gari iko parking.
Mm.
Ananiambia nje ya nyumba yetu kama hapa, watoto wamekaa wanacheza, magangsta wamepita wakampiga risasi mwanangu.
Mm.
Huyo ndo alikuwa first born.
Anakuhadisia.
Yeah. Nikamuuliza for what reason? Ananiambia my husband, he was a gangster. So they got a crash with another group of the gangs. So now Abdul, I never sitting with you and Muhammad. You do Two work with us. You work, you do two work. Yani anaambia tumefanya kazi mbili na yeye. And I never give you any things about that work. But I need Muhammad and you the day you sit down and then you told me what you need from us. Kaambia, okay, Warda. So what about this another work? Anaambia, Abdul, just you don't ask me a lot, man. Even now when I talk about this work with you, I feel a lot of pain in my heart. I feel like something burning in my heart. Nikamwambia Warda, what things make you so strong like this? Yani kitu gani kinakufanya wewe unakuwa mgumu kama hivi?
Strong, mgumu
Akanambia, Abdul, something which make me strong is love. Yani kinachomfanya yeye awe mgumu ni mapenzi, upendo yani.
mapenzi, upendo ule mumewe
Kama nikasema hii sio mchezo. Anaambia, Abdul, for this age now I never get someone like my husband. And for the people how they know me in Mitchells Plain, also I never get someone to marry me. Yani kwa jinsi wanavyomjua kule Mitchells Plain, lenda here Hanover Park, yani hawezi kupata mtu wa kumwoa.
kabisa,
Yani kwa vile wanavyomjua Babu Seif, kwa sababu wanamjua ile kinaga uba.
ubaga
Nikamwambia Warda, don't think like that for that. Naambia Abdul, no, I must thinking, man. Without to thinking, I never do something like what I was doing. Nikamwambia, so Warda, what do you think about us, me and Muhammad? You think how we going to live in another area? Maybe they know us. How are we going to be? Naambia Abdul, don't worry about that. No one knows about you. And we make sure that's why the day we going in the first house and second house, we make it clear. Nobody see you and Muhammad. Yani ndio sababu walivyokwenda katika ile nyumba, yani wamesafisha.
clear kabisa.
Yani mimi tu Babu Seif katika ile nyumba ya kwanza nilimwacha yule mama. Alikuwa kwenye kichochoro cha banda la mbwa Ndio nimemwacha yule.
Kile ukamficha ile, ukamrushia shuka ile,
Lakini yeye pia na hisi angemuona pia asingemwacha.
angesafisha.
Anambia, that's why Abdul I make like that. Na Babu Seif naambia nilinyamaza.
Kanawaza tafakur
Basi ile kunyamaza tu pale pale anambia, Abdul, don't think too much, man. Now is it 25 minutes. So this weekend you gonna come in Mitchells Plain or me and my brothers we gonna come where you are, you and Muhammad. Yani kwamba sisi tunaweza tukenda Mitchells Plain au wao wakaja kokote kule tulipo sisi.
mulipo,
Basi nikamwambia Warda, okay, me I'm going up to the shop. Anambia Abdul, you going to the shop, man? I got something to you.
anakwambia
Nikamwambia okay, you can give to me. Sababu Sefu ananipa kimefungwa tu kwenye karatasi. Mimi vile kushika tu hivi nikajua hii magazini ya bundu.
ya bunduki jengine au ni lile
Ile ile magazini kaletea risasi, sasa kaleta haya magazini akanipa ile.
Ah, risasi
Ile kuishika tu. Unajua mbambake ipo kama vile kuna vile vifirimbi unapiga hivi, ndo wembambake ulivyo vile.
vinavyokaa mle.
Basi ile kuishika tu nikamwangalia magazini. Nikamwambia this man you can take, akanigea randi 700 na ile magazini katia mfukoni. Nikamwambia thanks Warda. Anambia Abdul, me I wish you have a long life, man. We're gonna do a lot of things with me. Nikamwambia okay Warda, I will see in weekend. Anambia okay. Oh. Vile anambia okay, mimi nafungua mlango tu, wale wajomba wamekuja wawili kama vile wezi Babu Seif. Yaani vile mimi nilivyofanya daga na kanyaga chini tu, wao washafika kwenye gari. Mimi nafunga mlango tu, yani hatua ya kwanza ile gari hiyo ishaondoka. Huyo nikapanda zangu juu nikaenda juu.
Sasa kumbe mimi vile Babu Seif nilivyotoka katika ile gari kupanda zangu juu, kuna watu wauza matunda hao wawili Babu Seif.
Mm. Mm.
Wakanifuata ta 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 ta.